Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana H Baba
Baba, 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 baba. Baba nyingi yani.
Kamjibu Ustaz Juma na Msoma kusema wimbo wa Diamond wa Wa ni mbovu.
Kwa maana yake kwa mara ya kwanza mimi naona kama vile Yani afu unajua sasa hivi kama vile amepunguza makali hivi kwa Monde, kwa sababu unakumbuka hata ile siku ile issue ya skendo ya nani ya Baba Diamond na Mama Diamond, ule ugomvi.
Kwa mara ya kwanza kamkingia kifua.
H Baba aliongea vitu vya point sana kuhusiana na Diamond, kumshauri kitu yani.
Hadi watu wote Umeongea point.
wakasema umeongea kitu cha maana sana. Umeona? Kwa sasa hivi inaonekana vile yale maneno majungu majungu kama vile kashapunguza sana. Sasa hapa leo ndo kidogo nimeona mwamba amerudi, yani amerudi ameamua kumkingia Diamond yani kifua kabisa na kumtetea kulingana na maneno ya Ustaz Juma na Msoma.
Kusema wimbo wa Wa Mbovu.
Ni mbovu. H Baba sasa hivi kama mpole bana.
Sio kama mpole. Labda yeye ananyoka kwenye ukweli.
Yani anaongea kitu cha ukweli. Akiona hapa huu ni ukweli lazima autetee.
Sasa watu watasema kwa ile ilizi pia ilikuwa ni ya ukweli. Sisi hatujasema. Lakini H Baba anasema yeye ni Msema ukweli.
msema ukweli. Ni kama vile Dudu Mamba. Ndio kwamba mimi naongea ukweli. Kwenye ukweli lazima niutetee.
Dudu Baya.
Dudu Baya.
Bwana, kabla sisi hatujaongea mengi sana tukaharibu story. Kwa sababu kuna watu ambao wanasema Together mnaongea sana, sijui pasipo kuongea mtapataje mambo. Tunasema sisi kabla tujaongea sana tusiharibu story, tumsikilize H Baba, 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 baba. Lakini kabla tujamsikiliza yeye amekuja na kuandika kwamba mnyonge mnyongeni haki yake
mpeni.
Leo H Baba na kuandika maneno hayo.
Si ndio hapo sasa?
Mnyonge mnyongeni haki yake haya maneno sasa ilikuwa ni Harmonize.
Haki yake apewe. Sasa ya Harmonize kwamba wanambana, wakina Mondi wanambana, lakini haki yake umpe.
Wampe.
Sasa leo hii imekuwa ni ya Mondi.
imekuwa ni ya Diamond. Tusikilize hapo video ambayo H Baba kaweza kuiposti.
H Baba, H Baba, H Baba. Sasa wewe Ustaz Juma jamani, unasema hujui wa maana yake nini? Hujui? Jamani unakosea bwana. Mwacheni bwana. Diamond kafanya wimbo wa Wa ni mzuri, wimbo safi. Mimi nilichosema tu Kofi kurudia maneno ama kurudia wimbo umekuwa kama remix, ndio tatizo. Lakini sio wimbo mbaya, wimbo ni mzuri. Amechukua, ameweka wa. Sasa usije ukuta wewe unajiongelesha ili wajue wewe ndo baba yake, ndo mzee Nyange. Hebu tuliza bwana mzee. Wewe Ustaz Juma ni mtu mzima, relax kwanza. Ushaelewa? Relax. Wewe ni mtu mzima, una maisha yako. Waachie vijana wapambane na maisha yao. Wewe sio msemaji. PNC alikupigia magoti, wasanii wote tulichukia, tukupenda. Usitake na leo Diamond aje kupigia magoti, hilo sawa, hawezi kupigia magoti sawa. Never.
E bwana, kama ambavyo umemsikia anasema usitegemee Ustaz Juma na Msoma one day Diamond atakuja kukupigia magoti na kukuomba wewe sijui nini akulilie.
Au wanabifu.
Inawezekana.
Ya, unajua Ustaz Juma alikuwa ni manager mmoja mkongwe kitambo sana.
Na kumanage watu lazima kuna watu ambao utakorofishana nao.
Utakorofishana nao. Kwa hiyo
huenda mmoja wao H Baba.
Huenda hata H Baba hata kama hajawahi kuwa chini yake, kuna rafiki zake ambao wanakuja kumwambia unajua yule jamaa sio. Nani alisema jana niona comment inasema kwamba ulikuwa unapigisha magoti wakina PNC, wakina nani, wakina Dogo Janja na wanakubembeleza, umewapigisha magoti. Boss, tunaomba chochote tukale. Piga magoti hapo. Kwa maana yake huenda kweli mshikaji alikuwa ana tabia zake fulani kama manager ni. So unajua zamani wa manager kidogo ulikuwa ma manager yani ana manage muziki wako yani anakuwa mwamba.
Mtafuta sasa hivi ma manager wanaajiriwa na wasanii.
Wanaajiriwa na wasanii ya zamani yeye ndo kila kitu.
Yeye ndo anakupa nyumba, anakupa hela ya kula, anakuandalia show na kila kitu. Yani wewe unakuwepo tu kama
yani upo upo tu, yani unasubiri simu kutoka kwake.
Unasubiria simu
Kama kuna issue moja kafanya huku na huku. Unakuta kashapewa kipunga sasa bosi, kwa hiyo hutaki kwenda kuperform? Sema kama hutaki, chukua msanii mwingine. Wasanii wengi sana. Watu wananililia. Sasa unajikuta na inabidi ukafanye kazi tu yani. Kuna bai namba kanipigia simu sasa hivi, anataka kuingia kwenye collab yangu, ni manager. Wewe kama hutaki kupiga show sema. Kwa manager asema ngoja ngoja niende sasa hivi tu ni sehemu gani? Chapo kwa huenda sasa H Baba kwa maneno haya huenda ushakutana sehemu nini wakawa kuna uelewano mzuri, au kama tukua sasa hivi kumkingia kifua nani Mondi, hata kama nani hawana bifu lolote na Ustaz Juma na Msoma, lakini tukaamua kumkingia yeye kwa sababu anachosema ngoma ni mbaya, yeye kasema ngoma ni nzuri, sema tu nani yule.
Koffi alirudia maneno yale ndio ikaonekana kama vile remix, lakini ngoma ni kali.
Yeah. Remix, yeah.
Unaona yeye kaikubali H Baba, ngoma ni kali.
Sasa alikuwa wapi H Baba kukubali ngoma toka siku zote hizo?
Sasa unaona, ndani anachukua unajua unakuta hata familia yake hata watoto wake unakuta anacheza.
Au alikuwa nikubalia chubani? Hata yeye mwenyewe akifika pale anajiunga.
Unakuta anacheza kila mtu pale. Sasa inafikia tu hatua ni ngoma nzuri. Msemo wa Alikiba anasema kwamba ngoma nzuri utaicheza hata ukiwa bafuni unaoga, utacheza hata ukiwa chumbani kwako, haifichiki yani, huwezi kuficha nafsi. Yani ngoma inapigwa nzuri afu kaacha kusema ah, mimi siwezi, msanii simpendi. Kama ni nzuri itakuingia tu kwa namna yoyote. Kwa hiyo enda pia ngoma ya H Baba inapanda kichwani. Ikipigwa anasema da, sisimuka sema ngoma hii kweli jamaa kaotea.
Kali. Sasa baada ya H Baba kusema hivyo, akaja kusema kwamba mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Au hapa akasema kwamba leo followers lazima wataongezeka kwa sababu kwamba ushakuwa sasa hivi aisee, umeongea point sana leo. Kwa sababu kwamba kaka unataka gari nini?
Watu hawaamini
Kwamba kaka unataka ndinga.
kwa kupambia huko, maana yake unataka kitu chochote hapa kutoka kwa Mondi. Kwamba nimeona mtu mwingine anasema kwamba
Na Mondi akitaka mkamate H Baba mpige gari.
mbona madeka zilo? Yule jamaa yuko vizuri.
Kata mdomo mdomo.
Yaani Mondi masuala ya milioni 20, 30, 200, milioni 900 kawaida.
Mtu hela chai unapewa $100.
Yani wakina Baba Levo sina hela daladala bana, la Mondi cheki hapo kwa hela bana, dola 100, 200,000.
$100.
Kula hiyo, naitembea. Jamaa anaondoka anakula burudani. Kwa maana yake hizo hela ndogo ndogo kwa Mondi ni kawaida sana. Kwa hiyo mtaongea sana, lakini mshikaji yuko vizuri kiuchumi, kinini nini, yuko vizuri. Kwa hiyo nimeona hapo mwingine anasema kwamba hivi leo followers wataongezeka kwa sababu umemsifia Mondi. Unashangaa kweli, unashangaa wanaweza kupanda tu kiki. Shangaa anafikisha tu 200 ki.
Mshangaa nini bwana?
Shangaa hata Mondi anamposti, anaposti hiyo clip, watu warudi kwa H Baba. Wasema hapo tayari mshakuwa mwanafamilia. Unaona Wasafi na hivyo na moto, wanajifanya yani wenyewe kwamba sisi ndio tunaweza. Ukashangaa sisi watu wanamboost, anafika hata anafikisha hata anafika asi ana laki ngapi?
Anafika milioni 3.
Si 100,000.
Ana 300,000.
300,000. Anafikisha hata 500,000 chapu tu mara moja. Mapema sana. Kwa hiyo unaweza kushangaa wakaingia kazini Wasafi hawana kadogo. Wanajikuta sana wenyewe sisi ndio wataalamu wa mitandao ya kijamii. Sisi Wasafi ni Wasafi kweli kila kona. Wako vizuri sana.
Kweli. Hapa mwingine akasema kwamba mtoto wa Mwanza.
Mwanza.
Umeongea pointi sana. Kwa sababu kwamba leo nakufollow bwana. Umeongea pointi sana.
Unaona followers hapo wanaanza kuongezeka.
Kwa sababu kwamba leo umeongea mambo ya maana sana. Kwa sababu kwamba kwa hiyo huko Gamboshi umefuata nini? Au unataka nikugeuze msukule? Unajua location pale ya H Baba inaonyesha Gamboshi.
Ameishi ipo Gamboshi ya Bariadi Gamboshi.
Jamani, kama unasikia kelele kelele, dalili ya mvua.
Dalili ya mvua kidogo na manyunyu ya kutosha. Yaani sio dalili tu.
Tunasema mvua ni baraka.
Sio dalili tu, yani manyunyu yapo. Kwa hiyo ukiwaambia dalili wakati wanasikia kelele ya mvua, watasema dalili ya mvua wakati wanasikia kelele ya mvua. Manyunyu yapo tayari, lakini mambo kama kawaida taifa lazima uzipate kwa wakati, tunaendelea.
Yeah. Mwingine anasema kwamba kumbe akili wangu unazo sometime.
Ila ni kujitoa tu. Mara moja moja tu najitungua mimi bana, mimi sio shabiki wa huyu hapa. Unaamua kuwa unashabikia vitu vyako vingine tu.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.